So mmoja wa wasanii ama mtu maarufu ambaye pia alihudhuria katika sherehe hiyo ya baby shower ya Diamond Platnumz pamoja na Tiff na Tanasha Donna, na mzungumzia Irene Uwoya. Irene Uwoya ni mwigizaji, vile vile ni mwanadada ambaye amekuwa katika masikio ama macho ya watu kwa muda mrefu sana, kuanzia vile ambapo alianza kutoka na kusikika yeye kama mwigizaji wa filamu. So Irene Uwoya amesikika sana na kusifika sana vizuri zaidi kwa kufanya filamu nyingi sana ambazo pia ndo zilimpa jina yeye na zikampa heshima yeye, vile vile ikampa jina la kuweza kumtambua na kumheshimu Irene Uwoya kama mwigizaji bora kabisa kutoka hapa Tanzania. Lakini tukiachana na upande wa Irene Uwoya, mambo anayofanya, vile vile Irene Uwoya yeye ni mama ambaye alishawahi kuzaa na mwanamichezo mkubwa sana, lakini kwa sasa hii Irene Uwoya pia aliwahi kufunga ndoa na msanii kutoka hapa Tanzania, na mzungumzia Dogo Janja. Lakini ndoa hiyo ilionekana ni ndoa ambayo ilipingwa sana, ama ni ndoa ambayo pia haikuaminika sana machoni ya Watanzania ama machoni ya mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja. Lakini so extract nyingi zikaendelea, lakini wawili hao baadaye wakaja wakaachana, na baada tu ya wawili hao kuachana hatukusikia tena skendo zozote za Irene Uwoya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yoyote kutoka hapa au nje ya Tanzania. Irene Uwoya alionekana kuendelea na maisha yake, alionekana kupendeza, kuwa anakula bata nchi nyingi zaidi. Watu wakasema labda Irene Uwoya amepata danga. So maneno mengi sana yalisemeka baada tu Irene Uwoya kuachana na aliyekuwa mumewe na mzungumzia Dogo Janja na kuanza maisha yake yeye mwenyewe akiwa peke yake kivyake pamoja na mtoto wake. So life ikaenda, mambo yakaenda, lakini hivi karibuni tukamsikia msanii mkubwa sana kutoka hapa Tanzania anayetoka kwenye record label ya Wasafi, na mzungumzia Lavalava, ambaye kwenye nyimbo yake ambaye alikuwa ameshirikishwa na msanii kutoka huko Kenya Susumila, ambaye alikuwa anaitwa Mrembo. Ni nyimbo ambayo ni nzuri sana na ikapata YouTube viewers wengi sana. So hiyo ni nyimbo ambayo naweza nikasema kwa msanii huyu Susumila ilimpa jina kubwa zaidi kutoka huko nchini kwake, kwa sababu ilikuwa ni collab ambayo amefanya na msanii mkubwa sana kutoka hapa Tanzania. Wote tunaelewa kufanya kazi na msanii kutoka record label kubwa kama WCB ni kitu kikubwa zaidi, na ni kitu ambacho wasanii wengi ama watu wengi zaidi wanatamani kufanya kazi na msanii yoyote kutoka ndani ya record label WCB ama kuwa tu ndani ya record label hiyo ya WCB. So Susumila akajivunia kwa kufanya kazi na mwanamuziki kutoka record label hiyo ya WCB, na mzungumzia Lavalava, na nyimbo ilifanya vizuri sana. Lakini katika nyimbo hiyo ambayo Lavalava pia alikuwepo kama ameshirikishwa, ni nyimbo ambayo ilikuwa inahusiana na mapenzi, na ni nyimbo ambayo kama Lavalava anasikitika anahitaji mpenzi kutoka Kenya kwa sababu tu wanawake wengi wa Tanzania tayari washamzingua ama tayari wameshamkataa. So katika verse ama katika sehemu ambayo ya hiyo nyimbo ambayo ilinogesha sana hiyo nyimbo ni sehemu ambapo Irene Uwoya alionekana katika video ya hiyo nyimbo, na katika nyimbo hiyo yeye Lavalava alielezea kama tayari alishawahi kumfuata Irene Uwoya, lakini Irene Uwoya tayari akamtupia akamwambia kwamba yeye tayari yuko na mahusiano na mtu mwingine. So hii naweza nikasema ilinyamazisha masikio ya watu wengi sana ama kauli za watu wengi sana ambao walihisi wawili hao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na mzungumzia Lavalava pamoja na Irene Uwoya. So baada ya ile nyimbo ambaye Lavalava alishirikishwa na Susumila kutoka Kenya ikaelezea wazi kwamba aidha ni kweli wawili hao wanazungumzia Lavalava na mwanadada kutoka hapa Tanzania mwigizaji maarufu Irene Uwoya, labda kweli hawako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini tunaweza tukasema sasa wawili hawa wameamua labda kutoa ukimya ama kuweka wazi mahusiano hayo, maanake ilikuwa imeonekana kama watu hao wapo kwenye mahusiano, lakini yeye Lavalava akaja kuwatisha kwamba watu hao hawako kwenye mahusiano kupitia ile nyimbo ambayo aliifanya featuring na Susumila kutoka huko Kenya. So lakini this time kwenye baby shower ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ambayo ilifanyika vizuri sana kwenye hoteli ya Best Western Coral Beach Masaki jijini Dar es Salaam, ilionyesha kabisa ukaribu wao ulivyokuwa unaonekana kati ya Irene Uwoya pamoja na Lavalava walivyokuwepo katika hiyo party. So mambo mengi sana kama nilivyokuambia hapo awali, kulikuwa kuna masuperstar, kulikuwa na watu wakubwa kinchi, kulikuwa na watu mbalimbali ambao wote walikuwepo kwa ajili tu ya kudumisha mira ya kupendana, mira ya kufuatiliana na mira ya kusaidiana kwenye shida na raha. So vile vile tunaona Irene Uwoya kati anaingia katika party hiyo ya baby shower, aliingia akiwa peke yake yeye, then akaenda sehemu fulani akakaa, lakini baada tu ya kukaa kwenye seat hiyo tuliona alimwekea pochi kwenye kiti cha pembeni Yake ni kama alikuwa na reserve seat kwa ajili ya mtu ambaye inabidi kuingia kwenye hiyo sehemu. So baadaye kidogo tukaona Lavalava, msanii kutoka WCB, na yeye lazima abidi awepo kwenye hiyo show ama kwenye hiyo party kwa sababu ni party ya bosi wake. So na yeye akaingia, lakini katika kuingia Lavalava akaenda moja kwa moja pembeni ya Irene Uwoya. So hii inaweza kusema labda kweli ni marafiki, lakini baada tu ya yeye Lavalava kufika pale na mapokezi yake aliyoweza kupokelewa na mwanadada kutoka hapa Tanzania, nazungumzia dada yetu ambaye ni mwigizaji bora kabisa Irene Uwoya, ilionyesha kabisa jinsi gani hawa watu walikuwa wapo katika situation ya kimahaba zaidi. Kisaikolojia tunaweza tukasema hawa watu labda walijitahidi sana kuficha mahusiano yao, lakini sasa wakaona si haba tena, kwa nini wafiche na waweze kuonyesha mapenzi yao hadharani. So issue nzima haikuishia hapo tu kwenye kukaa na kuweza kuonyesha mapozi mbalimbali ya kimahaba, lakini issue nzima iliendelea katika kupiga picha, katika kutembea katika ukumbi mzima. Naweza nikasema yeye Lavalava alimiliki vilivyo, aliweza kumiliki vilivyo dada wetu kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Irene Uwoya. Na hizi picha zao ama pozi yao mengi yalionyesha kwamba wawili hao ni kweli wapo kwenye mahusiano na waliamua kuachilia wazi mahusiano kwa muda mrefu baada tu ya kuficha. So tunaweza tukasema inawezekana mahusiano ya hawa watu yalianza kwa muda mrefu sana, lakini wakaamua kuyaficha, ama Irene Uwoya kwa benefit yake, kwa sababu tunatambua tayari ameshakuwa kwenye mahusiano mengi sana na mahusiano makubwa sana, vile vile alishawahi kuwa hadi ndani ya ndoa. So labda aliamua kuweka wazi au kufanya siri mahusiano yake kwa sababu fulani na kuweka wazi mahusiano yake yeye kwa sababu fulani. Hatuwezi tukajaji, lakini cha msingi tu watu wote tushatambua kwamba either wawili hao, namzungumzia Lavalava kutoka WCB ambaye anafanya vizuri zaidi sasa hivi katika mziki huu wa Tanzania, na mwanadada ama mwigizaji kutoka hapa Tanzania namzungumzia Irene Uwoya, wako katika mapenzi mapya. So wawili hawa kuachana tu kwa wapenzi ni watu ambao pia tunaweza tukasema Irene Uwoya ameamua kweli kutulia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki huyu Lavalava kutoka Tanzania, kutoka kwenye record label hii ya WCB, kwa sababu tuliona jinsi gani watu hao walikuwa wanakarimiana, walikuwa na ukaribu mzuri sana kwenye upendo na kuonyeshana kabisa kwamba hawa watu labda kweli wanaweza kudumu baada ya Irene Uwoya kutoka kwenye mahusiano mengi sana ambayo naweza nikasema hakupata muda mwingi sana ya kuweza kuwa serious ama muda mwingi sana wa kuweza wao wawili kukaa pamoja ama kuwa na mahusiano ambayo pia iliweza kumzalishia mambo mazuri zaidi. So kwa sababu Lavalava tunasema ni mtu tayari ana jina, vile vile Irene Uwoya ni mwanamuziki ama ni mwanadada ambaye tayari ana jina katika mainstream yake ya filamu na vile vile pesa ipo. Wanaweza wakawa ni watu ambao ama ni couple ambayo itadumu kwa muda mrefu zaidi, kutokana tu sababu zingine ambazo watu walisema Irene Uwoya aliachana na mahusiano yake ya zamani yaliyopita ni kwa sababu tu Dogo Janja alionekana ni mwanaume ambaye hakuwa na pesa nyingi. Kwa upande wa wote wawili, namzungumzia Lavalava pamoja na Irene Uwoya, bado wao wenyewe hawajaweka wazi hili swala kwamba either ni kweli wapo kwenye mahusiano hayo, lakini tumeona kupitia picha za mtandaoni, kupitia post mbalimbali ambazo zinaonyesha watu hao wawili wakiwa kwenye mapozi ya kimahaba. Watu wengi na waambia wenzangu tuka conclude, na viashiria vyote vinaonekana kweli watu hawa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na nikikurudisha way back kidogo kwenye ile party ambayo ilifanyika tarehe 7 mwezi wa 7 2019, iliyoandaliwa na Diamond Platnumz kumfanyia mama yake pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna, ambaye ilikuwa ni siku ya birthday ya mama yake pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna. So watu wengi pia maarufu waliweza kuhudhuria kwenye hiyo party. Na vile vile tunaweza tukasema Irene Uwoya naye pia alikuwepo ndani ya hiyo party ya Tanasha pamoja na mama yake Diamond, namzungumzia Mama Dangote. Na ukaribu pia wa Irene Uwoya na Lavalava pia ulionekana kwenye hiyo siku baada tu ya Irene Uwoya kuwasili eneo la tukio, na tukamwona Lavalava alikuwa karibu yake kwenda kumpokea, lakini kuna ashiria fulani ama kitu fulani ambacho Irene Uwoya alikionyesha kama kumkwepa hivi Lavalava. So labda hiyo ilikuwa ni mwanzo wa mahusiano yao ambayo Irene Uwoya hakutamani watu au jamii ijue kwamba yuko ndani ya kimahusiano na msanii huyo kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Lavalava. So inawezekana ikawa pia kwa muda huo Irene Uwoya na Lavalava hawakuwa tayari kuweka mahusiano yao wazi kupitia mitandao ya kijamii kutokana na sababu mbalimbali, na this time wameamua kuweka wazi kwenye party tena ambayo imewakutanisha, ambayo inazungumzia party ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. So mambo yote yanaendelea kutokea, tunaweza kuona kuanzia mwanzo ukaribu wao ulitokea kutokana tu na hizi party ambazo zinafanyika ndani ya WCB.
Kwa kuongezea tu kiashirio kingine ambacho kinaonyesha kabisa Lavalava na Irene Uwoya wako kwenye mahusiano ni baada ya Diamond Platnumz kwenye baby shower yake na Tanasha Donna kuweza kuwaita watu maarufu mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria kwenye baby shower ya mpenzi wake na kuwaita. Kwa mfano Irene Uwoya aliweza kuitwa, Jacqueline Wolper aliweza kuitwa, Shilole aliweza kuitwa, lakini ilipofika muda wa Irene Uwoya kuitwa hakumuita kama Irene Uwoya, alimuita Irene Uwoya then akasema shemeji yake. So tukiangalia kwa shemeji yake ama marafiki wa Diamond ambao wamemzunguka ambao wako karibu pia na Irene Uwoya, lazima jina la Lavalava lipite. So hii ikaashiria kabisa labda ni kweli Lavalava yuko kwenye mahusiano ya Irene Uwoya na Irene Uwoya, na kwa sababu tayari Lavalava alishatudodokeza kidogo kwenye nyimbo yake kwamba alishawahi kumfuata Irene Uwoya na Irene Uwoya akamtia pembeni. So labda this time Irene Uwoya ameamua kuwa tayari kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki huyo kutoka WCB, na mzungumzia Lavalava. Irene Uwoya tayari alishakuwa kwenye mahusiano na wasanii mbalimbali kama Msami, Dogo Janja, lakini hakuweza kupata muda mrefu sana kudumu kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. Labda this time tunaweza tukasema yeye pamoja na Lavalava kwenye mahusiano haya mapya ambayo wameweza kuianzisha, labda wanaweza kukaa kwa muda mrefu zaidi na hatimaye hata tukaweza kuexpect mtoto kutoka kwa Lavalava, kwa sababu tukiangalia kwa upande wa WCB, Mbosso tayari ana watoto wanne, Diamond Platnumz ana watoto watatu na anatarajia kupata mtoto wa nne. Tunakuja kwa dada yake ana mtoto tayari, tukija kwa Rayvanny tayari ana mtoto. So kila mtu amekuwa na mtoto, na hii inaweza ikawa ni mtindo ama ndo sifa ambazo WCB wamekuwa wakizifanya. Lakini kwa upande wa Lavalava hii imekuwa tofauti kidogo kimahusiano yake ama kimambo yake ambayo anafanya yamekuwa kisiri kidogo ukilinganisha na wasanii wengine ndani ya record label hiyo ya WCB. So tuna expect mengi zaidi kutoka kwa wawili hao. So tunaweza tuka expect mambo mengi zaidi kupitia tu hawa watu wawili ambao ndo couple mpya ambao wameweza kuanzisha mwaka huu 2019. Ndio maana kila siku nakukumbusha usisahau kuwa na sisi, usisahau kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu hii ya Planta Media.